Ndugu washiriki, moja ya mambo ambayo Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa sasa tunayafanyia kazi ni tija na weledi mkubwa katika kusimamia utoaji wa huduma za habari kwa umma. Mtakumbuka kwamba Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limepitisha sheria mbili, moja ya huduma za habari ya mwaka 2016 na sheria ya haki ya kupata habari ya mwaka 2016. Lengo la msingi wa sheria ya huduma za habari ni kusaidia watu kupata habari, kueleza aina ya taarifa ambazo jamii ina haki ya kuzipata na kusisitiza uwazi na uwajibikaji kwa vyombo au watu wenye taarifa. Sheria ya haki ya kupata habari inalenga kusaidia watu kupata taarifa, kueleza aina ya taarifa ambazo jamii ina haki ya kuzipata na kusisitiza uwazi na uwajibikaji kwa vyombo au watu wenye taarifa. Katika kutekeleza sheria hizi, tunaamini kwa dhati kuwa wananchi sasa watapata taarifa mbalimbali zinazohusu utekelezaji wa majukumu ya serikali na mafanikio yake, na wao kutoa maoni yao kuhusu taarifa wanazopata na pia kupata taarifa hizo. Watambue kuwa afisa habari ndiye mshauri mkuu katika eneo lao husika kwenye masuala ya habari. Sifa kubwa ya afisa habari ni kuwa na habari, aijue taasisi yake kwa kina, anaandaa taarifa na habari kitaalamu ili wananchi wajue nini kinaendelea, na anatakiwa kuwa mbele kushauri viongozi wake kuhusu mikakati ya habari. Maafisa habari oye! Ndugu washiriki, pamoja na changamoto hizo, yapo pia malalamiko kutoka kwa baadhi ya viongozi juu ya baadhi ya maafisa habari, mawasiliano na uhusiano kushindwa kujituma na kufanya kazi kwa weledi licha ya kupata fursa mbalimbali zinazowawezesha kutekeleza majukumu yao. Kwa hiyo wapo wengi ambao vitendea kazi na mazingira yanawafanya wasiweze kufanya kazi zao kwa ufanisi. Lakini kwa upande mwingine wa shilingi, wapo wengine unakuta wana vitendea kazi, mazingira ni mazuri, lakini hawajitumi. Kwa hiyo lazima hayo yote mawili tuyaangalie. Wapo maafisa wanaoshiriki kwenye vikao vya management na kujua mipango na maamuzi mbalimbali yanayotolewa na wizara au taasisi wanazozifanyia kazi. Ila pia wapo maafisa ambao vitengo vyao vinapangiwa bajeti ya kutosha kutekeleza majukumu yao, lakini wanashindwa kufanya hivyo. Lakini pia wapo maafisa wanaoshiriki kwenye ziara na viongozi wao, lakini hawaandiki habari juu ya ziara hiyo. Wapo maafisa wanaofanya kazi chini ya kitengo cha teknolojia ya habari na mawasiliano, yani TEHAMA, na kupewa mahitaji yote yanayohusu majukumu yao, lakini wanashindwa kutekeleza ipasavyo majukumu yao. Na kwenye hili taarifa tunazo, na katibu mkuu nisaidie kushirikiana na katibu mkuu TAMISEMI ili tutafute dawa yake. Unakuta kwenye halmashauri au kwenye taasisi kuna afisa TEHAMA na afisa habari au mawasiliano, lakini password inakuwa kwa afisa TEHAMA, na kama anabifu na afisa habari basi ampe hiyo password ili aweze kuupdate taarifa. Na wakati wote ni mko halmashauri moja au taasisi moja, na wote ni watumishi wa serikali, na Mheshimiwa Rais ameshatoa maelekezo kwamba sisi ni serikali moja, lazima tushirikiane. Hilo jambo likome mara moja.
Muendelee kuhimizana kuhusu umuhimu wa taarifa na kazi zenu kwa umma. Anaendelea, anasema yale ambayo ni mazuri au yasiyoridhisha lazima kuwe na namna ya kutoa taarifa kwa umma. Sentensi ya pili hiyo. Nairudia tena. Anasema Mheshimiwa Rais, yale ambayo ni mazuri au hata yasiyoridhisha ni muhimu ni lazima kuwe na namna ya kutoa taarifa kwa umma. Sentensi ya pili hiyo. Mheshimiwa Rais anaendelea, anasema wasiache ninyi maafisa habari na mawasiliano, wasiache mpaka wananchi wanalalamika na kudai kuelezwa lililopo, ndiyo taarifa inatolewa. Nairudia tena hiyo sentensi ya tatu, si ndio jamani? Mheshimiwa Rais anasema wasiache ninyi Wasemaji wetu, mpaka wananchi wanalalamika na kudai kuelezwa lililopo ndiyo taarifa inatolewa. Mheshimiwa anamalizia kwa kusema vinginevyo nawatakia mkutano mwema na kazi iendelee. Mheshimiwa mgeni rasmi, nashukuru sana kwa nafasi hii. Hayo ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana kwa kuheshimu kikao chetu, na hii inaonyesha kweli ninyi watu wa habari ni watu wa kimkakati. Asanteni sana.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.